Habari, naitwa Dr. Raya Yusuf Masud. Napatikana katika hospitali yetu ya Royal Polyclinic inayopatikana Mnazi Mmoja karibu na traffic light. Leo tutazungumzia kuhusu kuharisha kwa watoto. Kuharisha kwa watoto ni hali huwapata sana watoto, na katika rika hili ni pia ni group la watu ambalo linaathirika zaidi kwenye swala zima la kuharisha. Nini maana ya kuharisha? Kuharisha ni hali ya kupata haja kubwa iliyo laini sana au chenye maji kwa zaidi ya mara tatu ndani ya masaa 24. Kuharisha kwa watoto huathiri sana rika la watoto walio chini ya miaka 5, na pia kuharisha inaweza kwa watoto inaweza kutokea mara kwa mara, na pia inaweza kutokea na kuambatana na dalili nyingine za ugonjwa kama vile kukosa hamu ya kula au kutapika. Kuharisha kwa mtoto humpelekea kupungukiwa na kiwango cha maji kinachohitajika kwenye mwili. Sambamba na kupungukiwa na maji, pia mtoto anapungukiwa na electrolyte. Electrolyte ni kama vile potassium, sodium, chloride, ambazo pia hizo zina umuhimu wake katika mwili ili kwa ajili ya uimara wa mwili. Sasa tuone ni vitu gani ambavyo vinaweza vikampelekea mtoto au vinaweza vikamsababisha mtoto akaharisha. Kuharisha vinaweza kusababishwa pale ambapo chakula kitakuwa contaminated na bacteria, virus au vimelea. Hivi ni vijidudu vidogo vidogo, haviwezi vikaonekana kwa macho ya kawaida mpaka utumie vifaa maalum kwa ajili ya uchunguzi wake au kwa ajili ya kuviona. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yakiwepo yanahatarisha au yanaweka uwezekano wa kupatikana kwa vijidudu hivi. Mazingira yasiyo safi kama vile mkusanyiko wa taka kupita kiasi, kutupa kinyesi cha mtu au uwepo wa kinyesi cha mtu katika maeneo yasiyofaa pia yanakuwa yanahatarisha. Kutokuosha mikono mara kwa mara wakati unapokula, kabla ya kula na baada ya kula, au unaposhika kitu au unapombadilisha mtoto pampers au diapers. Kutofanya hivyo basi humweka mtoto katika mazingira ya kumhatarisha afya yake, kwa sababu mikono hiyo hiyo ambayo unatumia kwa ajili ya shughuli nyingine pia unaitegemea mikono hiyo hiyo kwa ajili ya kumhudumia mtoto wako kwa huduma nyingine ikiwemo chakula, kumpa chakula. Kwa hiyo mazingira hayo yanamweka mtoto katika hatari ya kuharisha. Kama mlezi au mzazi, unatakiwa uchukue juhudi katika kuhakikisha afya ya mwanao inakuwa imara. Mzazi au mlezi unatakiwa umsaidie ili mtoto arudishe afya yake kama ilivyokuwa awali. Kwa watoto ambao wananyonya, basi wanatakiwa waendelee kunyonya au unatakiwa umnyonyeshe kama kawaida, kwa sababu maziwa ya mama yana faida nyingi sana. Moja ya faida ya maziwa ya mama ni yana kinga. Kwa hiyo yanatoa kinga kwa mtoto kwa ajili ya uimara wa afya yake. Na pia kwa watoto ambao wameshaanza kula vyakula vigumu au vyakula vingine, Basi wanatakiwa mtoto aendelee kula kama kawaida. Mtoto anatakiwa ale chakula cha virutubisho, anatakiwa ale chakula au lishe ambayo ina virutubisho kamili au mlo kamili. Anatakiwa ale chakula ambacho kina mchanganyiko wa wanga, mboga za majani, nyama au protein, matunda. Vyote hivyo mtoto anatakiwa aendelee kula kama kawaida. Na ukisema uache utumie aina moja tu ya chakula, basi inamweka mtoto katika hatari ya kupungukiwa virutubisho ambavyo vinapatikana labda kwenye vyakula vingine, ambavyo pengine inaweza ikawa hivyo virutubisho vinapatikana kwenye vile vyakula ambavyo umeamua kuviacha. Kwa hiyo pia ni jambo la kuzingatia katika kuhakikisha mtoto anakula vyakula vya aina zote. Pia tumeona kwamba mtoto anayeharisha anakuwa katika hali ya kupungukiwa maji na electrolyte. Tunarudishaje maji na electrolyte katika mwili? Tunaweza kurudisha ni pale ambapo mtoto atatumia oral rehydration solution. Hii oral rehydration solution ni mchanganyiko wa oral rehydration salt na maji safi na salama ya lita 1 ambayo mtoto atanunua au atachukua packet moja ya oral rehydration salt ambayo zinapatikana katika pharmacy mbalimbali. Unachukua paketi yako moja unaichanganya na lita 1 ya maji safi na salama. Jinsi ya kumpa mtoto, unatakiwa umpe mtoto mara kwa mara, lakini kwa kiasi kidogo kidogo, ili usije ikatokea mtoto akatapika au ikamletea kutapika. Na pia ORS yetu mtoto tunampa pale kila pale ambapo mtoto atahitaji, basi utampatia na kadri mtoto atakavyohimili. Hii itamsaidia mtoto kwa kiasi kikubwa kurudisha maji yaliyopoteza na pia na zile electrolyte ambazo amepoteza katika mwili. Sambamba na hilo, bila kusahau dalili za hatari kwa mtoto ambaye anayeharisha. Kuna dalili ambazo ukiziona kwa mtoto anayeharisha, basi ni dalili ambazo sio salama, ni hatari kwake na hali yake inaweza ikabadilika zaidi. Pale mtoto ambapo anashindwa kunywa au kunyonya, hiyo sio dalili, hiyo ni moja ya dalili ya hatari kwa watoto ambao wanaoharisha. Au mtoto amelegea kupita kiasi, au mtoto amepoteza fahamu, pia hiyo ni dalili ya hatari kwa mtoto ambaye anaharisha. Pia mtoto kuharisha damu, hiyo pia ni dalili ya hatari. Mtoto kupata degedege ni moja ya dalili za hatari kwa mtoto ambaye anaharisha. Bila ya kusahau, mzazi au mlezi wa mtoto, basi ni jukumu lako kufika katika kituo cha afya kilicho karibu nawe kwa ajili ya kupata ushauri, nasaha na uchunguzi zaidi ya kutokana na hali ya mtoto wako na maendeleo yake.